Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Viongozi wamefika. Makofi kwao jamani, viongozi. Viongozi wamefika kuja maeneo haya. Naomba makofi na vigelegele kwao. Makofi na vigelegele.
Kwa unyenyekevu tena, ndugu yenu, mtoto wenu, kijana wenu, mimi Masache Kasaka niko mbele yenu kuwaomba kura muweze kunipa ili tushirikiane kuweza kuleta maendeleo katika wilaya ya Chunya. Wangapi watampa kura Masache? Mikono juu. Kwa kaka yangu Bosco Mwanginde, ni kijana wenu, kaka yetu, ndugu yetu. Wangapi watampa kura Bosco Mwanginde? Wakina mama viti maalum oye! Miundombinu yetu hizi barabara ni mibaya. Barabara kuanzia hapa Kiwanja kwenda Ifumbo ni changamoto kubwa sana. Barabara kuanzia njia panda kwenda Sangambi hatusemi, ilikuwa haipitiki kabisa kipindi cha mvua. Lakini pia tuna barabara za kutoka Itumbi kwenda, kutoka Matunda kwenda Itumbi. Kuna barabara za kuanzia Lupa kwenda Lualaje na barabara ya Lupa kwenda Mkungungu. Hizi barabara hazipitiki kabisa wakati wa mvua. Kwa mwaka huu wa fedha, hizi barabara zimetengewa kiasi cha fedha ili ziweze kutengenezwa kwa kiwango cha changarawe. Mimi nakuja mbele yenu niwaombe kura ili niweze kuwatumikia, ili kile kiwango cha bajeti kilichotengwa, mimi pamoja na madiwani tuhakikishe tunashirikiana kwa pamoja tuweze kuzisimamia na hizi barabara ziweze kujengwa na ikiwezekana ziweze kupitika kwa msimu wote wa mwaka. CCM oye! Kupangwa na kuelezwa kwenye ilani ni jambo moja, lakini ili mambo yaweze kutimia yanahitaji mtu ambaye ni mchapakazi, mtu ambaye akitumwa atatumika ili aweze kuwagongea milango kule, kama alivyozungumza hapa dada yangu Dr. Mwanjelwa, naibu waziri, kwamba kule mipango inapangwa, bajeti inatengwa, lakini lazima awepo mtu wa kufuatilia. Mimi mtanituma niweze kufuatilia bwawa la Matiga, lakini hata hapa Chunya mjini kuna mradi mkubwa wa maji unakuja, utaanzia Mbeya vijijini utakuja hapa, umeelezwa kwenye mpango. Kwa mimi naombeni mnitume ili maji tuhakikishe katika kipindi cha miaka 5 maji yanafika katika mji wetu wa Chunya. Pia mradi wa maji wa Makongolosi unaweza kwenda kukamilika, na sehemu nyingine tuhakikishe kwamba vile visima vya pampu ya mkono vinaweza kuchimbwa ili maji katika wilaya yetu ya Chunya yote yaweze kupatikana kwa urahisi. CCM oye! Bado sisi wachimbaji tuna changamoto nyingi, na bahati nzuri mwaka huu mmenipata mimi niliyosimama mbele yenu ni mchimbaji mwenzenu. Shida nyingi za uchimbaji nazijua, kero na matatizo ya uchimbaji nayajua. Hivyo naomba tarehe 28 muweze kwenda kunituma ili kwa pamoja twende tukazishughulikie hizi kero za uchimbaji, na ikiwezekana tuzipunguze, na ikiwezekana mpaka Dr. Magufuli anamaliza tuweze kuzimaliza kabisa. Wachimbaji safi! Na kwa mara ya kwanza toka hii dunia iumbwe chini ya Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kumaliza zile kero za uchimbaji na kuanzisha masoko, bei imepaa kwa kiwango cha juu ambacho hakijawahi kutokea. Wachimbaji uongo? Sasa tunataka tushirikiana sisi pamoja na nyinyi na Chama cha Mapinduzi, bei iweze kwenda juu isirudi chini, na tuhakikishe kwamba mji wetu wa Chunya unazidi kwenda mbele zaidi. Kama kauli mbiu inavyosema, tuenda kuijenga Chunya mpya, na Chunya mpya itajengwa na mimi pamoja na wewe. Sisi wazao wa Chunya ndio tuenda kuijenga hii Chunya. Chunya safi! Ndugu zangu, pia ile hospitali yetu kituo cha afya cha Lupa kimekamilika, lakini sasa hivi bado wanataka kujenga theater, na kwa taarifa nilizokuwa nazo kutoka kwa DMO tayari kuna madaktari bingwa wako wanasoma Muhimbili, ili wakimaliza daktari mmoja awepo.